Niweke sawa. Haleluya. Unajua hapa, amen. Niangalie sura basi. Unajua hapa, Bwana asifiwe. Hapa ni sehemu ya watu kukimbilia na kuja kutatua matatizo yao, si kweli? Hapa ni sehemu ya watu kukimbilia na kuja kutatua matatizo yao. Haleluya. Na ni kweli toka nimefika hapa mjini nimekuwa na vurugu sana za kichawi na hivyo. Bwana asifiwe. Lakini fika hatua nikasema mambo nimefanyaje? Nimeacha. Haleluya. Kwa hiyo watu wanaokuwa na kesi za namna hiyo sasa hivi nasaidia, nawavusha. Bwana asifiwe. Sio kama naelewa vizuri. Wote wanaokuwa na kesi za namna hiyo za ushirikina, haleluya, nasaidia, nawavusha, nawaondoa katika eneo hilo, kwa sababu inawezekana. Amen. Amen. Anayeloga na kulogeshwa inafanyaje? Inawezekana mimi sasa hivi kuwasaidia sana sana. Sasa huduma yangu lazima iwe ya kusaidia watu. Amen. Kwa hiyo sitapambana na kuondoa watu, nitapambana na kusaidia watu. Ndio kazi halisi ya nabii, au mnasemaje? Haleluya. Kwa hiyo hapa asubuhi ya leo kuna watu nilikutana nao. Amen. Amen. Na nikamwambia mjitahidi mje kwa ibada. Haleluya. Manake mimi nimejisacrifice kutaka kuwasaidia watu, kwa sababu naweza kuwasaidia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikaona kwamba waje kwenye ibada, alafu tutawasaidia mbele ya watu wote, ili watu wote waone kwamba kuna kazi inafanyika mahali hapa. Haleluya. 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 Si kama nanielewa vizuri mtu wa Mungu. Kwa watu hao tutasimama nao, maanake mtawaona, alafu ninataka niwafutie hatia zote za ulimwengu wa roho na mwili, kwa sababu naweza kufanya hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huenda mimi kwenye kutabiri sana na kwenye kutabiria watu, huenda nikakutamka jina huko uliko, kwa sababu mimi wanaona hata kule ambako haupo. Nafikiri kila mmoja anaelewa. Na huwa tunawatamka majina hapa wachawi na nini. Inawezekana nisha kutamka hata kwenye maono ya mahali hapa. Hii haina maana kwamba siwezi kusaidia. Hata leo asubuhi nimemwambia yule mama pale kwamba na yule mchawi mliomfukuza naye mwambie aje, kwa sababu uwezekano wa kuwasaidia upo. Kwa sababu ameomba kusaidiwa, anayeomba kusaidiwa lazima asaidiwe. Haleluya, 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 haleluya. Huduma ya Mungu ni kuwaweka watu pamoja na sio kuwagawanisha. Na hii huduma imekuja kutuweka pamoja na kuinua maisha yetu. Lazima maisha yetu yainuliwe, lazima tukae pamoja. Na naelewa vizuri. Kwa kuna mama ni wewe, yes mama. Ndio mpe mic, tumia hii. Haleluya. Amen. Kwa hiyo na nani mwingine ulikuwa naye? Stand up. Bwana asifiwe. Nafikiri watu hao mnawafahamu. Hebu sogea pamoja. Wameniambia ni wa Makale. Makale mpo hapa? Mpo? Mpo mpo Maka? Haleluya. Kwa hiyo nimezungumza nao asubuhi. Na walivyokuja hapa niliwaambia mambo yao. Amen. Si niliwaambia mambo yenu? Na? Bwana asifiwe. Niliwaambia mambo yao mengi. Lakini nikasema nitawasaidia, mimi sitawafukuza. Mpo watu wa Maka? Haleluya. Nikasema nitafanyaje? Nitawasaidia. Haleluya. Kwa sababu mimi sinaona. Na usitaki kunioji zaidi. Maanake kila wanakopita wanaitwa wachawi. Ni kweli watu wa Maka? Mbona mnayeyuka rohoni? Bwana asifiwe. Huduma hii lazima isaidie watu wa staili yote kama hiyo. Au mnasemaje watu wa Mungu? Au nisiwasaidie? Amen.
Ndio. Na kwa sababu hawa watu uwezo tunao, kwa nini tusiwasaidie? Haleluya. Najua swali lako najioji ni wachawi wa kujua wa kulogeshwa. Hapo ndio huko najiuliza uliza. Haleluya. Haleluya. Unajua wamelia sana asubuhi kwa ile mimi ni mwanadamu pia. Lazima niwe na nini? Niwe na huruma. Haleluya. Kwa hiyo nikaona njia nyepesi itakayofanyika ni kuwasaidia. Bwana asifiwe. Kwa sababu nimeona tabu zao ni kubwa. Na huyu hapa mdada huyu mwenye kitambaa cheupe, chekundu. Na yeye niliongea naye kwa sababu nimeona amepita maeneo mengi sana, kila anakupita anamfukuza kwa sababu ya uchawi. Haleluya. Kwa hiyo nimeongea nao. Haleluya. Lakini nimepanga kuwasaidia na nitawasaidia. Kwa hiyo ninavyosema hivyo, nasema kama nabii. Haleluya. Mwenye mamlaka kubwa ulimwengu wa roho na mwili katika mji huu. Bwana asifiwe. Nataka hiyo kazi mniachie mimi. Nitaifanya ndani ya wiki hii. Na mtu atakapowaona asiwaite wachawi tena. Sio kama umenielewa vizuri mtu wa Mungu. Umenielewa vizuri mtu wa Mungu? Nimesema kama mtumishi wa Mungu. Na hiyo kazi nitaifanya ndani ya wiki hii. Hii wiki haitapita kabla ya kuja kufika Jumapili. Sio bakia siku tatu, leo ni Alhamisi. Hii kazi itakuwa nimeikamilisha na watakuwa ni wasafi na weupe kabisa, na utakapowaona wafurahie, na hapa mtajisikia huru wa kuja tena. Umenielewa kina mama hao? Unaitwa nani mmoja?
Agripina Benedikto.
Nilipina nani? Kwa nini niliposema swala la uchawi asubuhi nilidanganya?
Wananiita mchawi,
Wanakuita hivyo.
lakini mimi sijui.
Nani? Mimi nimetaka kukusaidia, usiweke Kiswahili sana. Na wewe unaitwa nani? Amen. Hakuna mwizi anaweza kuiba akasema mimi ni mwizi hata siku moja. Ila mimi nimeamua kuwasaidia. Haleluya. Na wala ni ngumu kusema kama mimi ni mwizi. Bwana asifiwe. Siku zote wana swali moja, kwa nini wewe? Kwa nini? Kwa nini hawakuiti wewe, wanakuita wewe? Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilichokuwa namaanisha ni kwamba hii kazi ipo na mimi naiona, ila mimi nimejisacrifice kuwasaidia. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Mimi nitawasaidia. Sawa? Yesu ni zaidi ya uchawi. Yesu ni zaidi ya kila kitu. Yesu tuliye naye ni zaidi ya
Amen.
kila kitu. Umeelewa kina mama? Wala usidanganye kwamba tujui, mnajua sana. Ila mimi nawasaidia. Tumeelewana vizuri? Mimi si nimeamua. Kuna shida, kuna hoja? Kuna hoja mwenyekiti?
Hapana,
Au una hoja?
sina. Wasaidie Baba.
Amen. Mimi nitawasaidia. Sasa hivi huduma yangu nimeibadilisha, sio kupunguza, ni kusaidia. Haleluya, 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 haleluya. Si kama unanielewa. Najua maswali najiuliza mengi. Najiuliza mengi sana. Lakini lazima tusaidie. Na hakika tutasaidia katika jina la Yesu. Mko tayari kusaidiwa nini?
Tuko tayari kabisa.
Kabisa. Na wewe dada uko tayari?
Ndiyo.
Kwa sababu nilichokibeba ni kikubwa sana. Lakini kitaondoka kwa jina la Yesu. Maana kama nisingelikuwa tayari kuwasaidia ningewaondoa hapa. Amen. Lakini siwaondoi hapa, nawasaidia. Ili muwe watu wazuri sana. Mtatufaa katika ufalme wa Mungu. Nafikiri hapa hakuna hoja nyingine. Mungu awabariki sana. Mtapata kila ambacho nimeelekeza asubuhi. Hii nimeisema hapa mbele ya watu wote. Haleluya. Ili kutafuta namna ya kuweka mazingira sawa kwanza. Amen. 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 Si mnaelewa hapa? Hapa hatujifichi, huwezi kuficha jambo. Kila mmoja anaelewa hapa hatufichiagi nini? Kila jambo lote liko wazi hapa. Tukiamua kusaidia tunasaidia, tukiamua mlango nje ni mlango. Mpe Bwana makofi kama umekubaliana na hilo.
Kama hujakubaliana na hilo usipige makofi. Aliyekubaliana na hilo apige Yesu makofi. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Hiyo imeisha. Mnaweza.